Kiredio ameweza pia kuvunja ukimya juu ya kile kilichotokea tarehe 29 mwezi wa 10 2025 katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani hapa nchini Tanzania, ambako kulitokea na maandamano ya vijana, na katika maandamano hayo baadhi ya vijana walipoteza maisha. Sasa Kiredio pia ameungana na wasanii walio wengi kutoa pole, na Kiredio yeye kwa namna yake ameandika kwamba da, akuweke emoji ya broken heart na kusema sitoposti chochote ndani ya siku 7 kuanzia leo, kuungana na Watanzania wote nchini katika kipindi hiki kigumu cha kutafuta ndugu zao wasioonekana na kustiri wapendwa wao waliowatoka. Sitaposti chochote ndani ya siku 7 kuanzia leo, kuungana na Watanzania wote nchini katika kipindi hiki kigumu cha kutafuta wapendwa zao wasioonekana na kustiri wapendwa wao waliowatoka. Moyo wangu nauma sana, natamani mngekuwa kwenye nafasi yangu. Natamani mngekuwa kwenye nafasi yangu, pengine mngenielewa. Kama kuna mahali ukiona posti yangu ama sura yangu unapata hasira, basi ni kuombe msamaha wa dhati kabisa. Kama kuna mahali ukiona posti yangu ama sura yangu unapata hasira, basi ni kuombe msamaha wa dhati kabisa. Kwa hiki moja ya kulia na kushukuru Mwenyezi Mungu. Kaendelea kwa kusema Mungu azilaze roho za wapendwa wetu mahali pema peponi. Amen. Tukutane next Monday. Akamalizia hapa kwa kuweka bendera ya Tanzania.